Kutembea na nguvu za Mungu. Kutembea na nguvu za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana, umetupa nafasi njema ya baraka. Tuko hapa Bwana kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Tumeona uwepo wako na upendo wako mwingi ukitupenda Bwana, na wakati huu tunakwenda kusikia neno lako, ukapate kulibariki katika jina la Yesu, amen. Kutembea na nguvu za Mungu, tunamaanisha nini tunaposema kutembea na nguvu za Mungu? Moja, uwezo, yani unakuwa na uwezo juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ni mwenye nguvu na uwezo wa Mungu juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mbili, miujiza na matukio yasiyo ya kawaida yatokee ndani ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba tatu ni ulinzi. Watu waweze kulindwa na nguvu za Mungu na kuamini kwamba Mungu anaweza kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Hayo ni mambo muhimu sana, kuwa kutembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Unajua, tunapoongea nguvu za Mungu, kama vile nilivyosema, tunamaanisha haya mambo matatu. Kwanza ni lazima uwezo. Nguvu ni uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uwezo wa kawaida, uwezo wa nguvu kwa ajili ya lishe unayokula. Hiki chakula unachokula kinakuwezesha kupata nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka ya zamani sana, nakumbuka walikuwa wanafundisha habari sana ya lishe, na kuna mwimbaji mmoja alikuwa anaimba, kuleni kuku, mayai, samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina ya vyakula inayomsababisha mtu kutembea, kuwa na nguvu. Haleluya. Na katika roho pia, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya kiroho napo pana vyakula ili mtu awe na nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja tu katika kumsifu Mungu ni chakula. Haleluya. Ukimwimbia Bwana ni chakula. Ukifanya mambo haya, kumwimbia Bwana, kumwabudu Bwana, yanakuimarisha, unakuwa na nguvu. Kuomba, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna kuimarisha, unakuwa na nguvu. Kusoma neno la Mungu kuna kuimarisha, unakuwa na nini jamani? Na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini sasa naomba niongee sasa, nguvu hii nayoiongea ni nguvu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni nguvu ya uwezesho wa Roho Mtakatifu. Katika kitabu kile cha Luka 24 mstari wa 49. Luka 24 mstari ule wa 49. Biblia inasema hivi, Biblia yangu inasema hivi: natazama nitawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema hivi, Yesu akasema, nitawaletea ahadi. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na inakusaidia sasa utembee na nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu Kuna watu wanasema alifanya na kazi tu na kanisa la mitume tu. Hapana, leo yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka leo yupo na anafanya kazi na ndiye kiongozi wa kanisa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Asema nitawaletea msaidizi, ahadi ya Baba, naye atakuja, Roho Mtakatifu. Kaeni hapa mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni Mungu na ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, na ni uwezo unaotoka juu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo kila mmoja ana ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kila aliyeokoka ana ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini ukiangalia kuna watu ambao pia tumewashuhudia katika Agano la Kale na Agano Jipya, walitembea na nguvu za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitawaletea watu wachache sana waliotembea na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tamani mtu wa Mungu kutembea na nguvu za nani? Za Mungu. Tembea na nguvu za Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na nguvu za Mungu. Hawa watu unaokuambia ni wanadamu kama sisi, walizaliwa kama sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walitembea na nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja ya mtu ambaye alitembea na nguvu ya Mungu ni Eliya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Eliya alishusha moto. Haleluya. Yaani alishusha moto. Hakushusha moto kikawaida, alikuwa na nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu tunaenda kusoma pale, nimesema nitahubiri muda sio mrefu sana, ila nataka utembee na nguvu za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari ule wa 30 mpaka 38. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ehe. Biblia inasema hivi: kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akatwaa mawe 12 kama hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejaliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Unaona eh? Anajenga mawe kwa jina la nani jamani? La Bwana, kwamba Mungu ndiye anayeweza kutuwezesha kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye akafanya kila kitu kwa jina la nani? La Bwana. Haleluya. Kwa kuwa muda unaenda, utaenda kusoma kwa wakati wako. Mimi naomba nikimbie mpaka mstari ule wa 35. Yule 35, yani mstari yote ni mitamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niende mstari wa 34. Akasema fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaijaza mifereji maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni mambo ya kutisha sana. Moto ule alipoijenga ile madhabahu kwanza, halafu akasema wakajenga ile madhabahu, halafu akasema leteni mapipa ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakayaweka mapipa ya maji mahali pale. Alipomaliza akaleta, leteni kuni, wakanani kuni.
Baada ya hapo wakachinja ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari ule wa 38 ndio mstari unaoonyesha nguvu ya Mungu ndani ya Eliya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza anaanza na maombi, mstari wa 37, unisikie Bwana usikiaye, ili watu hawa wajue ya kwamba wewe ndiwe Bwana Mungu, nawe ndiwe wewe ugeuzaye mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi yakalambwa na yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni nguvu ya pekee sana. Hii ni nguvu ya tofauti sana ndugu zangu. Unaweza kaisoma kama hadithi. Hebu fikiri ile nguvu ya Mungu anayoiita, na ile alitembea na nguvu ya Mungu akaamuru ya kwamba nataka watu hawa wakurudie, ukaigeuze mioyo yao kupitia ishara hii. Ndugu zangu mnaokwenda kushuhudia, mnahitaji kuwa na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila nguvu ya Mungu hakuna matokeo. Eliya alishuhudia kwa matokeo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnahitaji wanaume mnaenda kesho kushuhudia. Jamani, haleluya. Vijana mnaanza leo, mnahitaji na kuwa na nguvu ya Mungu, maana mioyo ya watu haigeuziki bila nguvu ya Mungu. Sasa Eliya anafaulu, anasema Mungu, ninaomba na ijulikane hii mioyo ambayo imekuacha, mioyo ambayo imegeukia miungu ya Baali, Yezebeli anatesa watu hawa, naomba Mungu wa mbinguni na ujulikane. Sema amina. Sema amina. Watu wa Mungu, tutembee na nguvu za Mungu. Kuna mahali tunateseka, kuna mahali tunakutana na mambo magumu katika maisha, katika nyumba, katika jambo lolote. Jamani, amina. Kwenye biashara, maofisini, kila mahali wanatafuta kukutega, lakini nataka nikwambie, ukiwa na nguvu ya Mungu, Mungu wa Eliya atashuka. Utaijenga madhabahu kwenye biashara yako, utajenga madhabahu kwenye ofisi yako, utajenga madhabahu kwenye shamba lako, utajenga madhabahu kwenye miradi yako, na hakuna atakachodhuru, bali Bwana atashusha. Hakuna atakayefanya uchawi, maana madhabahu ya moto ikishashuka inateketeza nguvu zote. Ondoa hofu, jenga madhabahu, kaa mpaka uvikwe uwezo wa Roho Mtakatifu ili Bwana afanye. Sema amina. Haleluya. Eliya alitembea katika nguvu za Mungu. Usiwe na mazoea na ibada, usiwe na mazoea na nguvu za Mungu.